Tunazungumza na Pasi Milioni, tunazungumza na pasi mingi mingi. Ni furaha kubwa zaidi kuona timu imekuja na moto. Hii tunaita timu ya Uturuki ama timu ya kimataifa, timu ya nini pasi?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha sherehe yetu imekuwa safi, mambo yalikuwa fire, mambo yalikuwa moto, mambo yalikuwa mukide, mambo danga che. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Shughuli yetu leo mama ndo kaipamba ile kizaidi zaidi, yani tumefurahi mama leo asilimia kubwa. Ujue mama watu walikuwa hawajawahi kumuona live hivi eh. Leo wana Simba wage wenzetu baadhi, mimi mama tunamuona Lakini nashukuru sana ujio wake mama leo, inaona dalili za mvua ni mawingu, na wako walikuwa wanasema kila rais anayekuja sisi tunapata matokeo mabovu.
Hadi wewe.
Leo ishara mama yetu kama mama ndio umeona kaingia mama, tumepata faraja, tumewafunga wageni wetu mabingwa wa Zambia. Kwa kweli nimefarijika sherehe leo, kitumbua kijaingia mchanga wala togo halijaingia enzi, kwa kweli nimefarijika.
Tukiuzungumzia mpira ambao Simba umeweza kuonesha, tunazungumzia kikosi kizima. Pasi, wewe umelionaje pila la leo?
Pale target ni kuona tu wachezaji wetu na kutambuana wana Simba, usajili tuliofanya uko vipi, tumepigwa ama tujapigwa. Tumeona usajili safari hii tumeufanya wa hali ya juu. Kweli nia na mazumuni ni kwenda kuchukua mataji yale husika kama klabu bingwa na Super League. Kwa hiyo kikosi kwa kweli kimenifurahisha mno, na hata ukiangalia hawa si tutacheza nao tena kama Mungu anajalia. Kwa hiyo uwezo ukajionyesha kabisa kama wewe unacheza mfumo wa aina gani. Kwa hiyo adui yako uwezo ukamuonyesha silaha zako kwamba ni vipi.
Kumbe hapa hamjatumia zile mbinu zenu.
Ndio maana yani tumecheza tu mpira wa kawaida, tukutaka kutumia nguvu kubwa sana kivile. Ndio maana ulikuwa unaona tulikuwa tunafunga kwa magoli tunaotaka sisi wenyewe na uwezo tulikuwa tunaotaka sisi wenyewe. Lakini kama ingekuwa kama mashindano ya kimataifa na umati ulivyokujazana na wa wanasimba wenzangu leo walikuwa wanakula hata wiki dadangu.
Kumbe yule Fabrice Ngoma ambaye nilikuwa namuona anayafanya ya kwake pale, kumbe alikuwa anaambiwa usiyatoe yote.
Ndio maana yake na Ngoma si ndio yule tulimchukua pale airport Terminal 3 wakati wenzetu ndio yule tulimuiba kweli airport.
Ndio mlomuiba.
Na namba 6 ndio ile pale ambaye watu walikuwa wanajitamba tamba na nini kwamba nini na nini. Uwezo wake tumeuona. I say Mo Bwana Mungu ampe maisha marefu sana alichotufanyia. Fedha ile imetumika, fedha imetumika fedha. Wewe unaenda kumchukua mtu na usafiri wa kifahari wakati wenzako unaenda kumchukua mtu na bajaji, unategemea mchezaji kama yule kweli kufuata airport kweli na bajaji kweli utampata wapi?
Kumbe alipatwa na bajaji.
Mtu unamfuataje na bajaji afu unamwambia season eti akae Kigamboni wakati si umemwambia Ngoma Uturuki kwa kina Ottoman wenyewe original Ndio yule pale umemwona mwenyewe Na tukiangalia leo pale tulipata bahati leo tulikuwa tuna harufu ya kutoka London Salum Kikeke na tuna harufu ya Uturuki. Leo hata kama ulikuwa hujapiga perfume pale ulikuwa una enjoy tu Unanukia tu Goma Uturuki, Goma London.
Onana.
Hatari, achana, weka mbali na familia yako. Wile usomba onana wewe bwana wewe. Mungu huyo, Mungu fundi kweli kweli yani. No. Tumefarijika wana Simba. Usajili tumeona, hatujapigwa hata kidogo. Viongozi wetu kwa kweli nawashukuru kwa hicho walichofanya, wamefanya kitu kimoja kikubwa sana wana Simba. Tunafurahi kwa hata kuongea tutumii maneno mengi kivile, yani wewe kama kumsukuma teja tu, yani unakuwa una enjoy tu.
Mmeridhika wana Simba ama mnaongea mwanzoni tu baadaye tayari mnaanza kutoa yale ambayo yamejificha?
Mimi niko kwenye football siku nyingi, sio shabiki tu, vile ni mwanachama wa Simba Sports. Nachowaambia wana Simba, mziki tuliokuwa nao tutaona mengi sana mbele ya safari. Tutaendelea kufarijika mno kwa timu zetu za ligi hizi. Ziko timu zitasema gari zao zimeharibika njiani, zitaona bora tupate magoli 3 na alama 3 kuliko kuja hichi kikosi kingi nimekiangalia
Cha kwanza, cha pili.
hichi nilichokiangalia akina roho ya chama yule. Clatouschama unajua ana roho ile ya Kikristo ya huruma huruma. Hawa wengi nimewaangalia hawa wana mapanga ya Ottoman anakukatia huku yale.
Kuanzia nyuma.
Kama Nicola analijua hilo.
Safari Tanga bwana basi.
Najua tutakutana Tanga.
We.
Tuombe uzima na heri, tutakutana Tanga pasipokuwa na shaka yoyote dadangu.
Mnarudi nalo ama mnawachia tena?
Target yetu ni kurudisha makombe yetu. Na wana Simba wameelewa hilo. Na ndio maana ndani ya miaka miwili tulikuwa tujanyanyua kwapa. Na umeona wana Simba walivyokuwa wana hamu. Wale ambao miaka miwili wamenyanyua kwapa, wewe mwenyewe umeona kwenye sherehe yao walikuwa wanafungulia hadi mageti yote watu waingie. Sasa sisi kwa mfano tungesema wale waingia ndani na tufungulie mageti wale waliokuwa nje, nani pale angebakia? Ndio singekuwa hatari mle ndani, watu wangejaa mpaka kwenye pichi pale. Sisi ndio Simba sister, tunajiamini mno.
Basi nimalizie na hili japo kwa uchache, hebu mzungumzie Luis Miquissone ambayo mlikuwa mmemisi kwa kitambo kidogo na maneno mengi ambayo yanazidi kuendelea. Mmemwona japo kwa udogo zaidi. Yupoje Luis?
Yuko vizuri, yuko vizuri. Aluta continua Kamarade Luis Menino Mozambikiano, tumemwona uchezaji wake. Ana kila kitu. Sasa hivi ndo kazidi. Unajua ukikana Waarabu Pale ujue Misri ni jirani kama na Israeli na nchi zingine. Kwa hiyo pale amekutana na wachezaji wengi na ile Al Ahly ujue ni timu moja kubwa sana. Kwa hiyo amekutana na wachezaji wengi wenye ubora. Kwa hiyo kule alikokwenda yeye kenda kuchukua mavitu na maujuzi mengi mengi. Kwa hiyo tutafarijika mno na imani hizi timu za hapa. Haya, Mungu anajua kesho yetu.
Sio 3-5.
Dua tuna dua tu, usijali.
Sawa basi.